A good, organized road network is key to the growth of any region. Kenya's Vision 2030 on infrastructure aims at developing and maintaining an integrated and efficient transport network that will have an economic effect on the country and beyond. The Mombasa-Kilifi Road is a section of the A7 highway as classified by the Kenya National Highways Authority, KeNHA. It forms part of the East African Multinational Road starting from Malindi, Lungalunga to Tanga and Bagamoyo in Tanzania. The towns situated along the Mombasa-Kilifi Road are growing rapidly, with investors setting up real estate, commercial and industrial businesses. Upgrading of the Mombasa, Mtwapa, Kwa Kazengo, Kilifi section of the A7 highway is a project of the government of Kenya, implemented by the Kenya National Highways Authority, KeNHA, with support of the European Union and African Development Bank, AfDB. The project will be implemented within Mombasa and Kilifi counties.
Kutoka pale Nyali Bridge tunajenga hii barabara mpaka Kilifi, na mimi nataka niwahakikishie kwamba hii barabara bado tutaisukuma kutoka Kilifi mpaka ifike Malindi, na huku tutaisukuma vile vile mpaka ifike mpaka yetu na Tanzania kule Lungalunga.
The Nyali Kilifi Road project is part of the government's objective to expand road connectivity in the coastal region. Phase 1 of this East African Coastal Corridor Development Project starts at Nyali in Mombasa County and ends at the start of the Kilifi Bridge in Kilifi County. Phase 1 is divided into two lots. Lot 1 starts from Nyali to Mtwapa Bridge, just before crossing the bridge. Lot 2 starts from Mtwapa, just before the proposed new Mtwapa Bridge, and ends just before Kilifi Bridge, approximately 40.5 kilometers away.
The two lots were procured separately, and lot 2 was able to start earlier than lot 1, and this is the reason why lot 2 is much ahead in terms of implementation. The road that was here was just a single carriageway, which was narrow, around 6 meters wide, 3 meter, 3 meter each lane, and therefore there used to be accidents, which actually necessitated us to do a lot of bumps so that we can reduce the speeds. Now that again affected the travel time between these two towns.
This road is important since it is the main link of North Coast residential settlements of Bamburi, Nyali, Mtwapa, and other areas. The road is used by suppliers of goods and services to far-flung hinterlands in Malindi, Lamu, Tana River, and beyond. The Mombasa, Mtwapa, Kwa Kazengo, Kilifi Road is a highly strategic economic resource with direct impact on trade, transport, employment, tourism, and real estate, among others.
The project upgrades the 54 kilometers of the Mombasa-Kilifi Road and has already created more than 400 direct jobs and many more indirect jobs, and more to come. The financial backbone of the project is an EU grant of 3.6 billion shillings, matched by 3.7 billion shillings of your own government's funding and a complementary loan of the African Development Bank.
The scope of the works of the Nyali Kilifi Road project includes a new dual carriageway from Nyali to Kwa Kazengo, approximately 20.9 kilometers in length, A total of 6 interchanges at Kengeleni, Bombolulu, intersection with Links Road, Nyali Center, Bamburi Junction, Shanzu and Mtwapa Market. Upgrading and expansion of the existing single carriageway, which is approximately 33.1 kilometers. A new Mtwapa Bridge, footbridges and service lanes on the dual carriageway. Takaungu Market, new weighbridge and its access roads, and street lighting on the dual carriageway.
Katika barabara hii, a new program inaendezwa inaitwa non-motorized transport. Itahakikisha wananchi ambao wanatembea hapa watakuwa na leni yao yenye watatembea. Wizara yangu inawaomba wale wote wako na bodaboda, tunaomba kwa heshima, ile njia wananchi wanatembea kwa mguu, tuachie wananchi watumie hiyo, na sisi tutumie barabara na magari zile zingine, kwa sababu tunapoteza, Your Excellency, over 1,000 people motorist every year ambao wanagongwa kwa sababu hakuna njia yenye watu wanakanyaga kutembea. This new policy ni kuhakikisha ya kwamba barabara zote zinajengwa iko na non-motorized transport, na mpango yetu ni kuhakikisha hapo baadaye, mbali na kuwa na barabara ya kutembea kwa mguu, lazima pia tutengeneze njia ya baiskeli, ndio wananchi wenye wanatumia baiskeli wakuwe na njia yao ya kutumia baiskeli kutembea katika mabarabara zetu, sio hapa peke yake, lakini Kenya mzima as a national policy.
The road will promote regional integration by improving connectivity between Kenya, Tanzania and Somalia. It will also improve traffic flow, traffic safety and level of service through the dualling and expansion of the existing road.
Barabara hii ni muhimu sana, si tu kwa mambo ya utalii, lakini kwa biashara zote za sehemu hii, hata uchumi wa madini, uchumi samawati, pamoja na mambo ya baharini haiwezi kufaulu bila barabara hii.
Barabara hii ni ya muhimu kuunganisha nchi zetu za Afrika Mashariki na kutuunganisha tuweze kufanya biashara, kwa sababu biashara na uchumi ndio itatusaidia kupunguza umaskini na kupanga nafasi za ajira katika uchumi na katika taifa letu la Kenya.
This road project is also expected to benefit neighboring countries such as Democratic Republic of Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, and South Sudan that depend on Mombasa and Kenya's coastal region as a primary global market gateway.